Ninahitaji kila kata wazee 27. Niko tayari kuwalipia bima ya afya kupitia ofisi ya mbunge. Kwa hiyo wewe unatakiwa ni kunisaidia kwa kusaidiana na mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji anayewajua wale watu na mwenyekiti. Mwainishe wazee ambao ni kweli kabisa kama ulivyotaja hawapo kwenye hizo particular. Inawezekana mzee huyu maskini ya Mungu sio mstaafu. Huyu mzee hana kijana yeyote wa kumsaidia hata shilingi 200 ya kwenda kununua panado. Huyu mzee hana mtu yeyote tegemezi. Wapo wazee hao, mimi nimeishi huku najua. Hao ndo wazee ambao nahitaji, nilisema ndani ya kata ili angalau tuweze kuwalipia bima ya afya. Nimekuwa nikiisema hii, bahati nzuri leo na wewe upo sasa niiseme ili utoe utaratibu wote huku chini. Tupate hao wazee, niko tayari mimi kuwasaidia ili angalau tunaanza kwa awamu ya kwanza kwa wazee hao. Tutakuwa tunaongeza kadri ambavyo fungu litakapokuwa linaturuhusu. Kwa hiyo nairudisha kwako na kutegemea hii nafikiri itaenda kwa kasi ambayo itakuwa nzuri zaidi. Kwanza nimpongeze sana meneja wa TANESCO. Nilikuwa na mimi nashangaa niliposoma ripoti nikasikia kwamba kuna milioni 2 ambayo wananchi hawa wanyonge wanatakiwa wachangishwe kwa ajili ya kuvuta umeme kwenda kwenye taasisi ya serikali. Nilishangaa kidogo, lakini ukawa umeniwahi. Maana yake ni kwamba kama kwa kuna ile fedha ambayo mtendaji ulikuwa umeiainisha wananchi waweze kulipa, kwa majibu yaliyotolewa leo na meneja wa TANESCO, hiyo fedha, huo mchango hautakuwepo tena. Kwa majibu ya meneja wa TANESCO ni kwamba hiyo fedha milioni 2 kwa mgawanyo wa wananchi haipo. Na nikaenda mbele, nimemsikiliza mwenyewe waziri mwenyewe, tena mimi nimekaa naye pembeni nikiwa namuomba miradi ya umeme kwenye ndani ya jimbo langu kwenye vijiji 13 vilivyobaki kwenda kwenye vitongoji. Nilikuwa najua umeme wa REA, hilo nitajibu na lile la mtu mwingine aliyesema akienda anaambiwa ulipie 300,000. Umeme wa REA gharama yake, gharama halisi ya serikali ambayo ipo kwenye mkataba ni 27,000 peke yake. Sasa nitaka kushangaa taasisi ya serikali unaambiwa ulipe milioni 2, alafu anaambiwa mwananchi changa. Umenisaidia sana kwa hili, nikupongeze. Manake leo tumelimaliza wananchi, hatutegemei mtu apite awaambie changisha milioni 2 kwa ajili ya umeme kwenda shule yoyote. Lakini la pili nimpongeze vile vile, hajaisemea tu. Umeme wa TANESCO REA awamu ya 3 utekelezaji wake unaanza tarehe 15 mwezi huu wa pili. Itakiwa mkandarasi amefika. Nafikiri kama amechelewa, amechelewa tu kwa shughuli zingine. Serikali yetu hii imejipanga ndani ya miezi 18. Tena Mheshimiwa Waziri amejicommit, ameisema ndani ya bunge na sisi tunamsikia kwa masikio yetu. Ndani ya miezi 18 kuanzia tarehe 15 mwezi huu wa pili, vijiji vyote vilivyobaki Tanzania nzima, sio jimboni kwangu peke yake, vyote vinatakiwa viwe vina umeme. Kwa hiyo maana yake nyinyi mlichokuwa mnatakiwa ni kuanza kufanya wiring ili angalau meneja atakapokuwa anapita na yule mkandarasi atakapokuwa anafanya utekelezaji wake wa awamu hiyo, huo tayari umefanya wiring kwenye nyumba yako. Gharama tayari imetangazwa ni 27,000 peke yake. Sawa sawa. Na Mheshimiwa Waziri mlimsikia juzi anasema mwananchi asiyehitaji kuvuta huo umeme naye ashtakiwe. Hey, kwa sababu kama serikali tayari imeamua kutenga gharama ili kila mwananchi awe na umeme ndani kwake, na imeingia gharama kumleta mkandarasi na imeweka muda. Sasa na nyinyi mchangamkie hiyo fursa. Tunategemea miezi 18 nyumba hizi ndani ya ngazi za vijiji hizi muwe tayari una umeme, ili tuanze kwenda sasa kwenye ngazi za vitongoji huko ndani. Kwa miaka 5 kama inavyotaja ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, ni matarajio yetu sasa umeme utakuwa umetoka kwenye ngazi za vijiji umekwenda kwenye vitongoji husika. Sasa hizi ngazi ambazo mko kwenye maeneo ya senta haya mnaozunguka ndani ya vijiji, hakikisheni mnakamilisha wiring. Ni matumaini yangu ndani ya muda huo umeme utakuwa umefika maeneo ya vijiji vilivyosalia.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia Vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.